Ya mabingwa wa mikoa, yani RCL. Kwa kuanzia nitawatajia majina ya mabingwa wa mikoa ambayo tumepokea kutoka vyama vya mpira wa miguu vya mikoa ya kimpira 28. Mabingwa wa mikoa kutoka Dar es Salaam tulipokea ni Karume Market, Ungindoni FC na Temeke Squad. Kutoka Pwani tumepata ni Stand FC, kutoka Morogoro ni timu ya Moro Kids, kutoka Dodoma ni timu ya Gwasa Sports Club, kutoka Singida ni Stand Dortmund, kutoka Tabora ni Tabora Football Club, kutoka Kigoma ni Red Star FC, kutoka Geita ni Gipco FC, kutoka Kagera ni Kumunyange FC, kutoka Mwanza ni Fatom Sports Club, kutoka Mara ni Nyamongo Sports Club, kutoka Shinyanga ni Zimamoto FC, kutoka Simiyu ni Ambassador FC, kutoka Manyara ni timu ya Usalama Sports Club, kutoka Arusha ni timu ya Bishop Downing Sports, kutoka Kilimanjaro ni Uzunguni FC, kutoka mkoa wa Tanga ni Sahare All Stars, kutoka Lindi ni timu ya Majimaji Rangers, kutoka Mtwara ni Mwena FC, Ruvuma ni Black Belt, kutoka Njombe ni Kipagalo FC, kutoka Songwe timu ya Migombani FC, kutoka Mbeya Tukuyu Stars, kutoka Iringa Iringa United, kutoka Rukwa Laela FC na kutoka Katavi ni Watu FC. Baadhi ya mikoa iliomba kuwa wenyeji wa vituo ambapo katika vituo ambavyo vimepangwa viko vituo vinne ambao ni mikoa minne. Wakati huu hata timu zinazotoka kwenye mikoa ambayo ni vituo zitakuwa zitacheza kwenye mikoa yao. Mikoa iliyoomba na kupitishwa na kamati ya mashindano ni mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Singida na mkoa wa Geita. Kwa hiyo vituo vitakuwa vinne. Narudia: Kilimanjaro, Rukwa, Singida na Geita. Makundi ni manne ambayo yatakuwa na mabingwa wa mikoa 7. Kwa hiyo kwa kila kundi kutakuwa na timu 7 ambazo zimepangwa kulingana na jiografia ya kanda za kisoka. Kundi A litakuwa mkoa wa Geita ambapo kutakuwa kuna timu ya Geita, timu ya Kagera, timu ya bingwa wa Mara, bingwa wa Mwanza, bingwa wa Shinyanga, bingwa wa Simiyu na kutoka Dar es Salaam timu ya Ungindoni ambao ni mmoja wa mabingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Katika kundi B itakuwa ambayo itakuwa kituo kipo Rukwa, kutakuwa kuna timu ya mabingwa wa mkoa wa Rukwa, mabingwa wa mkoa wa Katavi, mabingwa wa mkoa wa Kigoma, mabingwa wa mkoa wa Tabora, mabingwa wa mkoa wa Ruvuma, mabingwa wa mkoa wa Songwe na mabingwa wa mkoa wa Mbeya. Hilo kundi B. Kundi C litakuwa katika kituo cha Singida ambapo kutakuwa na mabingwa wa mkoa wa Singida wenyeji, kutakuwa na mabingwa wa mkoa wa Dodoma, kutakuwa na mabingwa wa mkoa wa Iringa, kutakuwa na mabingwa wa mkoa wa Njombe, kutakuwa na mabingwa wa mkoa wa Lindi, kutakuwa na mabingwa wa mkoa wa Mtwara pamoja na kutoka Dar es Salaam timu ya Temeke Squad ambao ni mmoja wa mabingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Kundi D itakuwa katika kituo cha kilichopo kitachokuwa Kilimanjaro ambapo mwenyeji Kilimanjaro atakuwepo. Timu nyingine zitakazokuwa ni mabingwa wa mkoa wa Tanga, mabingwa wa mkoa wa Arusha, mabingwa wa mkoa wa Manyara, mabingwa wa mkoa wa Pwani, mabingwa wa mkoa wa Morogoro na kutoka Dar es Salaam timu ya Karume Market. Labda kwa kuendelea nitoe ratiba au timeline ya matukio kuelekea kuanza kwa ligi ya mabingwa wa mikoa. Tarehe 5 mwezi wa 4 ambao ni leo, tumetangaza vituo ambavyo vitakuwa vinatumika kwa ligi hiyo ya mabingwa wa mkoa, na pia tumetangaza makundi. Kuanzia leo tarehe 5 mpaka tarehe 18 ni kipindi cha usajili ambapo timu mabingwa wa mikoa wataruhusiwa kusajili kuongeza wachezaji katika dirisha hili, wachezaji watano ama wasiozidi watano, na wachezaji wanaotakiwa kusajiliwa ni wachezaji ambao hawajacheza ligi kuu, hawajacheza ligi daraja la kwanza, hawajacheza ligi daraja la pili. Muda wa usajili ni tarehe 5 mpaka tarehe 18. Huo ndo muda wa kusajili na kuwasilisha usajili TFF kwa timu ambazo ni mabingwa wa mkoa. Tarehe 18 mpaka 20 mwezi huu wa 4 itakuwa ni kipindi cha secretariat kupitia usajili uliowasilishwa na kutangaza usajili. Halafu baada ya hapo tarehe 20 mpaka tarehe 23 itakuwa ni muda wa mapingamizi kutoka timu mbalimbali kama yapo.